Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari Nation.
Yep.
Team Zari wameweza kumvaa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya jana kuonekana yuko na Fred Vunjabei.
Sawa sawa. Wanaumia, wivu unawasumbua. Baada ya kuonekana walikuwa wanahisi kama vile, kwa sababu wenyewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema kwamba Hamisa na hali ngumu, kaachwa, mara ndio wenyewe tuletea na habari kwamba wamejiunfollow, mara wakaletea habari kasi yupo na Joketi. Yaani wenyewe walikuwa wanamcheka kitu ambacho anachopitia mwanadada Hamisa Mobetto, kwamba sasa hivi Hamisa hana nyimbo tena, Hamisa ameachwa na Vunja Bei, wanamuita Vunja Price. Kwa hiyo sasa hivi hana pa kuelekea. Wanakuja kushangaa jana watu wako wote, aibu inakuja kuwa kwao. Yaani mpaka unaweza ukateseka, ndo kazi ya umbea
Lakini sasa baada ya kuona ile aibu wameigeuza kuwa fimbo tena kwake Hamisa.
kwa Hamisa Mobetto.
Yaani ushindi maneno.
Lakini mtu aliyebarikiwa kabarikiwa tu. Unajua bana, mnaweza mkamwongea hata hivi papa. Unaweza kwa mfano sasa hivi kitu kikubwa ambacho nasema kwamba hivi hakuna picha ya papa na Hamisa Mobetto, alafu inatokea Diamond anakuja na post picha nyingi sana ambao wako wote za kitambo, za sasa hivi, nini nini. Watu sio watasema nini tena? Sasa kwamba si dawa tena kaenda kuloga, Diamond kamchanganya. Yaani huwezi jua.
Kweli.
Lakini wanaosema kwamba papa hajawahi kufanya nini na Hamisa, hakuna picha hata siku moja aweza akaposti, wala hakuna picha alishawahi kupiga. Alikuwa na ficho kama ARV. Alafu mwisho wa siku anakuja kuonekana wapo wote, utafanya nini? Utaficha sura yako. Kaa kwa kutulia.
Sasa mwanangu pia namtetea Hamisa sana mwanangu.
Simtetei.
Unaongea kwa machungu sana.
Mimi napenda sana haki.
Ikifika swala zima la Hamisa.
Napenda, unajua katika mtu ambaye ananisikiliza kwa makini ni mtu ambaye ana spirit ya uongozi. Yaani mtu ambaye na spirit ya uongozi ndani yangu. Yaani najiona kabisa mimi ni diwani baadaye, mimi najiona ni mbunge baadaye, kwa sababu ninatetea haki.
Ndio.
Nataka kila mtu awe katika usawa, tupendane, tuishi kwa upendo.
Ndio.
Haya maneno tuyaache. Hapo tutaishi sawa.
Sawa sawa. Team Zari bwana wameweka kwanza hii hapa hivi ngoma hii
Mkuu akitaka kupa hakuletei barua, mkuu akitaka kupa hakuletei barua.
kwamba Mungu akitaka kukupa alikuwa nani huyo?
Hakuletei barua. Bibi Kidude.
Bibi Kidude au tunamuita Bi Kidude.
Miaka kwa miaka ya zamani sana.
Yeah. Ndio zilikuwa ngoma zetu hizo.
Wale watu ambao sidhani kama nyimbo za huyu bibi ulikuwepo. Huyu bibi ni zamani sana.
Mwanangu, eh?
Ni miaka ya 70, miaka ya 90, 80. Huyo mwendo ndo miaka hao.
Yes,
Hao ndo wasisi wa muziki wa Tanzania.
ndio maana kwambia sisi tulikuwepo.
Wakina Yondo Sister wanakuwa tunaga mfano kina Bibi Kidude, Bibi Kidude, Yondo Sister mzee wale, Ndio lazima ukubali wewe ukuwepo.
Yeah, tulikuwepo.
Ukuwepo kabisa.
Sasa kama ambavyo umetoka kusikiliza kwamba Mungu akitaka kukupa hakuletei barua.
Akuletee barua kwamba nataka nikuletee kesho na wewe riziki yako. Unakaa tu unashangaa tu, riziki imefika na maisha yanakuwa ni mlua kabisa.
Zari Nation akaja akaandika kwamba kuna watu wana moto wao special huko motoni. Kuna watu wana moto wao special huko motoni. Anasema he, mnajua yule Vunja Bei mahusiano, kwamba mnajua yule vunja mahusiano ya watu kashaanza kujirudisha kwa Mr. Price.
Kwa nani aliyejirudisha? Unajua hapo yaani unajua mahusiano ya watu Hamisa Mobetto.
Mnajua yule vunja mahusiano ya watu kashaanza kujirudisha kwa Mr. Price.
Sasa hapo nani aliye wewe, yeye anajuaje nani aliyemfuata mwenzake? Nani aliye, kwa sababu pale unakuta sawa alikuwa ameshikilia simu, alikuwa ni Hamisa Mobetto anapiga piga nini, anachukua masnap manini. Sasa nani aliyeanza mwenzake akamuita mwenzake wakaanza kuyajenga? Hatujui by the way, hatujui kabisa nani aliyemwanza mwenzie. Kwa hiyo acheni kumsingizia mtoto wa watu. Acheni kabisa.
Alafu akaposti hii posti ambayo aliweza kuiposti Jokate Mwegelo ya huyu Bi Kidude kwamba Mungu akitaka kukupa kuletea barua. Alafu na Joketi akaandika kwamba tumwamini Mungu, Mungu ana manguvu sana. Unaona bwana, tumwamini Mungu, Mungu ana manguvu, ana manguvu sana.
Okay. Mungu ana manguvu sana. Wimbo wa Mwana FA huo.
Huyu hapa akasema kwamba da, kuna watu wana vipaji. Huyu anasema kwamba kwa kweli, yani kile ni kipaji. Sasa unakuta huyu shabiki yao amemsifia Bi Kidude, alafu Zari Nation yeye anakuja kusema Kujibu kumwelekea
Kujibu. Kumjibu Hamisa Mobetto kwamba ana kipaji.
Wendo huyu amesema kwamba kuna watu wana vipaji, kwamba Bi Kidude alikuwa na kipaji bwana.
Ana kipaji. Lakini hapo akaisi
Huyu anasema kwamba kwa kweli yani kile ni kipaji.
cha kuvunja mahusiano na kurudisha tena na kujipendekeza, hicho ni kipaji.
Vunja mahusiano.
Haya. Hicho ni kipaji. Mungu akitaka kukupa hakuletei barua. Hamisa hajaletewa barua, kafanikiwa tu moja kwa moja na Mwenyezi Mungu.
Huyu anasema kwamba sasa huyo wa nini si kwamba huyo wa nini si dada yake alituambia yeye ni level za juu, sasa hivi anateseka na Rick Ross vipi?
Okay. Mike Mambe anasema kwamba wewe ulisema, yeye alisema ni level za juu, hamna, haufai tena kuja kuwa na kudate na watu ambao ni low class bado, kwanza nini uanze kusumbuka kina Black Price wa nini.
Kwamba sasa huyo wa nini si dada yake alituambia
Inabidi uchukue mtu ambaye yuko mbali zaidi ya hao wavunja bei. Kwa hiyo anasema kwamba huyo wa nini sasa, wakati dada yake ameshatuambia kwamba yeye mdogo wake ni level za juu, wewe ni wa juu sana. Kwa hiyo leo hii tena tunakuona uko na huyu mwamba kwa nini?
Sasa kwamba ushasikia Vunja Bei, yani ili mradi tu kwamba ushasikia Mvunja J au ndo Mvunja Bei.
Mvunja bei.
Kwa sababu kwamba da na ataishia hivyo hivyo maisha yake yote, maana kuna karma ya kila mahusiano anayoyavunja.
Kwa hapo next tayari Jokate amesha kasha toka kabisa kwa Fred Vunjabei. Yaani si ndo naamini hivyo.
Na nani alikuwa anajua kwamba sasa Jokate yuko kwa Fred Vunja Bei?
Na hakuna uhakika wote.
Hakuna uhakika wote.
Yaani hakuna mtu yeyote ambaye kasha confirm
Sasa wanapodai kwamba amevunja mahusiano ni yapi?
yapi.
Fred Vunja Bei alikuwa na mahusiano yapi?
Kwa sababu hata wenyewe Hamisa na Fred Vunjabei inasemekana walikuwa na mahusiano, lakini hakuna mtu hata mmoja amesha kuelezea kwamba yes tupo kwenye mahusiano kati wote wawili hao, kati ya Hamisa na Fred, wote wanakataana. Hapana, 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 hapana. Kwa hiyo wanakuwa wanasingiziana vitu ambavyo sio.
Huyu anasema kwamba Jokate alikosea sana kuingia kwenye mahusiano na Fred Vunja Bei. Ona sasa anachokipata. Anasema Jokate anahitaji mwanaume ambaye anajitambua. Huyu mwingine anasema kwamba Mange Kimambi kashaanza kumwataki mheshimiwa Jokate kisa tu pugi.
Ameshaanza kumshambulia.
Mange Kimambi sasa alisema jana kwamba Hamisa Mobetto bwana ameonekana yuko na Fred Vunja Bei na Jokate alihama hadi timu ya Yanga, lakini wapi?
Kumfuata Fred, lakini Fred ndo bado haja move on kwa mwamba, kwa mdada. Okay.
Yasa kwamba anasema kwamba Mr Price is intelligent. Anasema kwamba anajua kabisa nini ambacho wanakitaka hawa wanawake. So kitu ambacho anakifanya yeye ni kudunda nao na biti tu.
Kama kawaida.
Wanataka pesa hawa.
Utajua wajui. Hadi na mheshimiwa. Mheshimiwa yule sana hela zake za kutosha.
Oh, jamani ni hatari.
Mambo sisi hatutaki kujua sana kiundani.
Yeah.
Acha maisha mengine tuendelee, sisi tunabaki wapenzi watazamaji na waangaliaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.